Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni kufuatia kwa suala la mpambano kati ya Harmonize na MWAKINYO. Ni kwamba Harmonize bwana ameendelea kuzungumza baadhi ya vitu, maneno fulani hivi ya shombo kwenda kwa MWAKINYO kwa mara nyingine tena. Tunakumbuka kwamba mara ya mwisho ni kwamba MWAKINYO alizungumza vitu vingi sana, akawa anamsema Harmonize na ikafikia hatua ya kwamba MWAKINYO akamchanganya mpaka mpenzi wa Harmonize, yani Poshi Queen, naye pia akamuingiza humo humo ndani na kumsema kwamba Poshi Queen bwana ana makalio kama mfuko wa gitaa. Umeona bwana. So Poshi akaingilia kati na yeye ikabidi arespond baada ya hizo kashfa ambazo zilitoka kwa MWAKINYO. Poshi bwana akasema kwamba bebi huyu mpige, akiwa anamwambia hivyo yani Harmonize kama vipi amtandike tu MWAKINYO aingie ulingoni, kutokana na maneno yamezidi mpaka kiasi cha kwamba amekuwa akimsema mpaka Poshi Queen. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini baada ya hapo ni kwamba Harmonize bwana baada ya kuambiwa hivyo na nini na kila kitu, baada ya mpaka MWAKINYO kumsema mpaka Poshi, Konde bwana leo ameposti video kupitia Insta story yake ikiwa inamuonyesha MWAKINYO akiwa anakata viuno, kitu ambacho ametumia hiyo video kama vile na yeye pia kumsema vile vile vibaya MWAKINYO kwamba hiyo ndio kazi ambayo inamfaa. Yani kwamba MWAKINYO bwana kazi ambayo inamfaa ni kukata viuno, tena akaweka na ile nyimbo ya taarabu ambayo inakwenda, nadhani kuna nyimbo inaitwa Sina Muda Huo kama unaijua. So hiyo ndo track ambayo Harmonize ameiweka kama background track katika video hiyo ya MWAKINYO akiwa anakata viuno. So akaandika pale, Harmonize akaandika kwamba hii mtu mwenyewe anayeongea sasa. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba mtu mwenyewe anayeongea ndo huyo hapo anakatika viuno, ambaye ni alikuwa MWAKINYO alikuwa anacheza. Hii MWAKINYO alikuwa anacheza tu nyimbo fulani hivi ya kizamani kabisa, lakini huku bwana imekuja kuwekewa nyimbo ya taarabu, alafu wadau wakaona Harmonize akaamua kuitumia hiyo kama dongo kwenda kwa MWAKINYO. So Harmonize ameposti hiyo na akaandika hapo kwamba mtu mwenyewe anayeongea sasa, hii ndiyo kazi inayomfaa. Yani kwamba MWAKINYO hii kazi ya kucheza au kukatika kwenye nyimbo kama hivi ndio kazi ambayo inamfaa na sio boxing. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa bwana, kuna peji nyingi sana kwa kweli zimekuja kuripoti kuhusiana na hii, kwa sababu hii bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimekuwa zikitrend sana. Yani tokea Harmonize atangaze kwamba ana mpango wa kuingia kwenye upande wa boxing, basi moja kwa moja zimekuwa ni story ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizifuatilia. Yani imekuwa ni trending topic hapa Bongo kutokana na kitu ambacho Konde amekisema. So kumekuwa na maneno mengi. Sasa hii bwana, kuna page hapa imekuja kuripoti. Wameandika kwamba bwana Harmonize anataka pambano bado na MWAKINYO. Lakini kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana Konde bado anamchokonoa MWAKINYO, sio bure, kuna jambo litatokea. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hapa bwana, comment zimemwagika nyingi sana. Kuna comment almost 300 kuhusiana tu na swala hilo la Harmonize kuonekana kama vile bado yuko interested na kuingia ulingoni na MWAKINYO kuzichapa, maana bado anaendelea kutupiana maneno daily. Umeona bwana MWAKINYO ameruka live na yeye pia kurespond kuhusiana na hili swala, na Harmonize amepost. Ni kwamba Harmonize ndo alitangulia baada ya issue ya MWAKINYO kumuingiza Poshi Queen kwenye mambo ya mahusiano na kudai kwamba Poshi Queen bwana, baada ya MWAKINYO kusema kwamba Poshi Queen ana makalio kama mfuko wa gitaa, basi moja kwa moja ni kwamba Konde akarespondi kupitia Insta story ya kwake na akaweka hayo maneno na akaweka hiyo video ya MWAKINYO na akaandika hayo maneno ambayo nimekusomea hapo awali. Sasa MWAKINYO naye pia leo amekuja kurespond, na yeye MWAKINYO amekuja kurespond kupitia live ambayo tumeishaizungumza katika video iliyopita. Basi obviously kama uko karibu nasi utakuwa unaelewa kitu gani ambacho MWAKINYO amekisema na yeye kumhusu Harmonize. Sasa hapa maoni bwana amekuja mengi. Maoni yamekuja mengi na kwenye comment hapa kuna comment za kutosha. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Cox Dawayao amesema kwamba bwana MWAKINYO anawachora sasa, muone anakatika hapo, muone kwamba yeye ni mieyusho sasa, mjichanganye muone mtakavyodondokea pua. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana amekuja ameandika kwamba bwana kiukweli mtatuua jamani, huyu huku Konde kule MWAKINYO, huku TID huku Abigail Chams. Yeah, of course kuna vita nzito inaendelea huko mitandaoni kati ya Konde na MWAKINYO, lakini pia vile vile kwa upande mwingine kuna mzozo unaendelea kati ya Abigail Chams na TID. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Pose Kenyan anasema kwamba bwana huyu MWAKINYO ni Zuchu tu.
Kwa mtu anaitwa Official Willy anasema kwamba bwana, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mama Samia kwa hii shibe niliyoipata na aliyoipata Harmonize mpaka kutaka kupigana na MWAKINYO. Robbie the Best anakuja amesema kwamba bwana, mimi ni shabiki mkubwa sana wa Ticha Konde, ila kwa MWAKINYO asije akagusa kabisa, hatutaki kumzika akiwa bado kijana mdogo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Princess Rose anasema kwamba bwana, mimi ni timu MWAKINYO, Nyadundo asije akafikiria kwamba MWAKINYO ni Baba Levo. Umeona bwana. So in short ni kwamba mashabiki wameshaanza kujigawa. Mashabiki wameshaanza kujigawa, japokuwa katika live walioluka katika video ambayo ameposti MWAKINYO kuhusiana na hii issue, ni kwamba kuna mashabiki vile vile walikuwa wameanza kumkataa MWAKINYO. Naelewa kuna mashabiki wa Harmonize walimkataa MWAKINYO kwenye video ambayo MWAKINYO aliiposti katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na huu mpambano, ambapo wakadai kwamba MWAKINYO wewe kapigane na Kiduku na sio Harmonize. Umeona, kuna watu wameona kabisa kwamba hili pambano liko very unfair, na pia vile vile wameona kwamba imekuwaje MWAKINYO amerespond chapu kiasi hiki kwenye hili swala la kupigana na Harmonize, kwa sababu naelewa kabisa kwamba ni kwa muda mrefu kidogo, kwa wadau wa boxing hapa Tanzania watakuwa wanaelewa, ni kwa muda mrefu sana Twaha Kiduku alikuwa anamtamani MWAKINYO kuingia naye ulingoni wazichape, lakini MWAKINYO ameonekana kama vile akiwa anakwepa hivi, maana hakurespond kabisa yani kuhusiana na mpambano wake yeye na Twaha Kiduku. MWAKINYO hajarespond kwamba yuko tayari kupigana au vipi, na hii ikapelekea kuonekana kama vile MWAKINYO hataki kupigana na Kiduku au anamuogopa Kiduku kwenye swala zima la ngumi. Lakini kwa upande wa Harmonize, Harmonize amegusa tu kama masihara kwamba anataka kuingia kwenye boxing na anataka kupigana na bondia yoyote yule professional mwenye mkanda hata mmoja. Tumeona MWAKINYO amekuwa ni mmoja kati ya mabondia wa kwanza kabisa kurespond kuhusiana na swala hilo, akiwa anataka kweli kweli na ana shauku ya hilo pambano litokee, hilo pambano litokee kati yake yeye na Harmonize. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na wadau sasa wanakuambia kwamba hii issue haiko sawa sana kwa Harmonize kupigana na MWAKINYO, bali ni kwamba yeye MWAKINYO ni professional akapigana na professional mwenzie ambaye ni Twaha Kiduku. Umeona bwana. Lakini ukiachana na hilo pia watu wanaendelea kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Mohamed Malishe anasema kwamba bwana, jibu atakalolitoa MWAKINYO naogopa msanii wangu atazalilika. Okay, kwa mtu mwingine anasema da, bwana Nyadundo bwana. Kwa mtu bwana nimecheka kwa sauti ila Amo ni mkorofi sana. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, hii vita ni kubwa na ipo serious. Oya wanangu, msisahau kunishtua ikinoga. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kwa mtu hapa amekuja ameandika bwana, hivi Mandonga mtu kazi siku hizi yuko wapi? Huyu amekuja kuuliza. Kwa mtu hapa anaitwa Dr. David amesema kwamba bwana njooni. Okay. Kwa mtu amesema tuko pamoja na Harmonize mpaka siku wa kumalize. Kuna baadhi ya watu wanaona kwamba Konde akijituswa akaingia ulingoni na MWAKINYO, na obviously atachezea kichapo. Umeona bwana. So hiyo pia ni moja kati ya statement ambazo zimeonekana wadau wakiwa concerned zaidi. Yeah. So kuna mtu mwingine hapa amekuja hapa ameweka maoni yake, ameandika bwana da, bwana hii nchi ngumu sana, ngoja nijitafute nihamie Pakistani. Kwa ndio sababu Mashauzi brand soon wana Haya, kwa ndio sababu kuna mtu atakuja kulia, we twende tu. Kwa ndio sababu bwana Makonde ni mkorofi, inaonekana kama kweli anataka kupigana na MWAKINYO. Umeona? So in short ni kwamba kama Harmonize afanyi hivi, afanyi haya yote kwa ajili ya kiki, yani kwamba yuko serious anataka kupigana na MWAKINYO, basi hii itakuwa ni historia. Kwa sababu ni kama vile atakuwa ameriski sana, kwa sababu ukizingatia record ambayo yuko nayo MWAKINYO, ni kwamba MWAKINYO hatujawahi kushuhudia na MWAKINYO akiwa knocked out. Umeona, akipigwa knockout. Sasa ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba yuko vizuri na ana experience kubwa sana kwenye suala la ngumi. Umeona bwana. Kwa hiyo hii issue ya yeye kuja kupigana na Harmonize bwana, watu wengi sana wanaona kabisa kwamba itakuja kumkosti Harmonize kwa namna moja au nyingine. Yani obviously automatically lazima itamkosti Konde Boy. Yeah, so hivyo ndo situation the way ilivyo, na mpaka sasa hivi bado hatujajua kwamba ni officially kabisa ili swala linatokea au la. Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, hebu unaweza ukatuambia kwamba unahisi kwamba hii issue ambayo inataka kutokea kwamba kweli kutakuwa na mpambano kati ya MWAKINYO na Harmonize, au hizi zote ni kiki labda kwa ajili ya preparation ya kuja kuandaa track, kwa sababu kwa jinsi ambavyo Harmonize alivyoposti kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa inaonekana kabisa kwamba ni kwa ajili ya kutoa ngoma, yani ilikuwa ni kama vile anataka ku release video, umeona? Lakini at the end of the day wa mabondia ambao wamelichukulia ile swala serious na maybe kuna uwezekano ikatokea mpambano kweli. Je, mpambano ukitokea kati ya Mwakinyo na Konde unahisi nani atampiga mwenzie? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.